Kumpa sapoti Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr.
Yes.
Hussein Ali Hassan Mwinyi kupewa ridhaa kwa mara ya pili na wananchi. Una lipi ambalo una la kumwambia rais wetu?
Kwanza kabisa kabla sijaanza kusema chochote, mimi nataka watu wajue kwamba unajua mimi Zanzibar ni nyumbani eh? Na watu wengi nadhani watu wengi wanajua kwamba mimi Zanzibar ni nyumbani. Kwa hiyo kuja kwangu Zanzibar, yani nilikuwa ni wajibu wangu kuja kwa ajili ya Dr. Hussein Mwinyi.
Umekuja nyumbani.
Nimekuja nyumbani, nimekuja kufanya yale ambayo natakiwa kuyafanya nyumbani. Kwa hiyo kumpa support Dr. Hussein Mwinyi ni kitu ambacho nakifanya kwenye moyo kabisa, kwa sababu naona kwamba nafanya kitu ambacho kiko kwenye uwezo wangu. Ninachoweza kusema tu ni kwamba Wanazanzibari na Watanzania wote kwa ujumla, Oktoba tunaenda kufanya nini jamani? Tunatiki, na tunatiki kwa nani? Kwa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu kiukweli tuseme uongo, mambo ni yanaonekana. Zanzibar ya leo sio Zanzibar ya juzi wala ya
Miaka 5 ambayo yeye alikuwa atangia ingia madarakani 2020 mpaka 2025. Kwa mabadiliko gani ambayo wewe kwa wewe binafsi umeona?
Kwa mimi kama Mzanzibari kiukweli naona kuna zahanati nyingi sana zimejengwa, naona barabara pia zimekuwa ziko advanced, sio zile barabara za zamani. Hata mfumo tu kuanzia usafiri, sijui hizo mambo taxi watu wanazotumia, yani kuna utofauti. Zanzibar imekuwa Zanzibar mpya. Ukija ukifumba macho ukifumbua unaweza ukasema ni kama vile hauko Zanzibar hivi, lakini ndo Zanzibar yetu ambayo tuna na tunajivunia kwa sababu tuko chini ya uongozi wa Dr. Hussein Mwinyi, anafanya kazi vizuri kwa kweli. Kwa hiyo anayefanya kazi vizuri lazima atunzwe, so tutamtunza kwa kumpa.
Mimi nakupongeza sana.
Asante sana.